John has written five books. That is the book of John, the first and second and third John, and the book of Revelation. So now tuliona the flow of the message, the pattern that the message is coming from God. And now God is giving to Jesus Christ. Jesus Christ is giving the message to the angel. And we said that the angel of message is who? Angel Gabriel. Yes, we said that Angel Gabriel was the angel of prophecy. Huyo ndiye alikuwa anatumiwa na Mungu kupeleka prophecy ama ujumbe kwa wale saint wenye Mungu alikuwa ameteua ama angependa kusema na wao. So tulisema ya kwamba from the book of John tuliona Revelation, sorry, tuliona ya kwamba the message is coming from God, then it is given to Jesus Christ, and then it is given to the angel Gabriel, who is now giving to the servant of God, who is John the apostle. And we said that the reason of this pattern is because God, it is very holy. God is holy. Our God is holy. Bwana Yesu apewe sifa. Na sisi binadamu tukiwa hapa ulimwenguni, we are sinful men. Bwana Yesu apewe sifa. And therefore we cannot face God. Remember, the book of Revelation, it is God. It is good to understand it is during the kingdom dispensation. It is not about grace dispensation. So now during kingdom dispensation, men and saints are not holy. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika dispensation ya ufalme, watakatifu wakati huo si watakatifu kabisa. Kwa maana tuliona ya kwamba from the book of Hebrews chapter 10 verse 4 that the blood of goats and bulls we cannot wash away sins, will never take away sins. That's why they were not holy. Even if they sacrificed, hata kama walitoa dhabihu, they were not fully righteous. Kwa sababu dhabihu ambazo walitoa hazikuwa zitoe dhambi kabisa. Therefore, Mungu angeweza kudeal na binadamu wakati huo direct. Ndio ya kwamba God needed a mediator. And today we are talking about Jesus Christ because he is our mediator, uniting us sinful men to a holy God. Anakuwa hapo katikati, Yesu Kristo anakuwa ndiye kama daraja ya kutuunganisha na Mungu. That way we can see the messages coming from God, then Jesus Christ, and then the age of the message to the Apostle John. And in verse 1 says, Revelation chapter 1 verse 1, the revelation from Jesus Christ, which God gave him to show his servant what must soon take place. He made it known by sending his angel to his servant John. We can see verse 1 is very clear to the pattern. God, Jesus, angel, and then the servant of God. Na tunapata ya kwamba that was the flow of the message. And we said that revelation is not secret. Anyone can understand. Mtu yeyote anaweza elewa kitabu ya Revelation because it has been revealed to us. Imefunuliwa kwetu. Revelation means being revealed. Being revealed and being manifested or manifestation or a disclosure of something. So ni kitu ambayo imefunuliwa. Revelation si siri, ni kitu yenye sisi wote tunaweza soma na tuelewe vile inasema. So it is not hidden. The book is not hidden and is very clear and it is very, very, very good for us. We also said that this is the only book in the Bible that when you read it, there is a promise of blessings. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Are we together? Praise God. The book of Revelation, it is the only book where a blessing is pronounced to those who read this book. The Bible says in verse 3, "Blessed is the one who reads aloud the words of this prophecy, and blessed are those who hear it and take to heart what is written in it, because the time is near." Bwana Yesu apewe sifa. Tulisema ya kwamba hii kitabu imewekwa baraka kwa yeyote tu atasoma, not the whole Bible, but just the book of Revelation. Yule tu atasoma the book of Revelation, a blessing is pronounced upon that person. So brethren, I encourage you in your own time, just read the book of Revelation. It is a blessing to read this book. Ni baraka kusoma hii kitabu na mtaweza kubarikiwa mkisoma hii kitabu. So we see How we are blessed by reading the book, and we see that the time was near because Jesus Christ had said that I'm returning very soon. I'm returning very soon. So we can see why the time was near, and we said ya kwamba tulisema ya kwamba muda hii kitabu imewekwa baraka kwa sababu muda ulikuwa mchache na Mungu alihitaji kila mtu asome hii kitabu ndiye ajue what must soon take place after what was going on after the death and burial and resurrection of Jesus Christ. So from verse 4, we see now John writing to the seven churches, and I said that these seven churches are existing and were also existing in the time of Apostle Paul. The seven churches in the book of Revelation zilikuwa ziko wakati wa Apostle Paul. And it is not very good to confuse hizi vitabu zenye zimeandikwa katika kitabu cha Revelation na zile ziko wakati wa Apostle Paul. Though these are the churches zenye zilikuwa zina exist wakati wa Apostle Paul, Biblia inatumia hizi vitabu, Apostle John anatumia hizi vitabu katika Revelation symbolically. Bwana Yesu apewe sifa. The book of Revelation is full of symbolic. So he was using these churches symbolically. Bwana Yesu apewe sifa. So it does not mean that directly ati ya kwamba ni kanisa hizo ambazo Apostle Paul aliweza kuhubiri. Therefore, they are used here symbolically in this time of Apostle John. So we have certain aspects that we find in these messages, which we can also apply them in our own Christian experience. Kuna mambo ambayo tutaona Apostle John aliandikia makanisa na ambayo tunaweza pia ya apply katika maisha yetu, tuyatumie katika maisha yetu, kwa maana kuna mambo ambayo John aliona wakati huo ambao iko hata saa hii katika makanisa yetu na katika maisha yetu pia. So now we can see what John is doing and what John is writing. And as I told you that everything in the book of Revelation has its own meaning. When the book of Revelation talks about seven spirit, kuna kile inamaanisha kuhusu seven spirit. Wakati Biblia inasema kuhusu seven churches, kuna kile inamaanisha kuhusu seven churches. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Biblia inasema seven bowls, seven seals, seven donkeys, kuna kile inamaanisha seven eyes of God. Tutakuja kuona kwani Mungu ako na macho saba, ama hiyo macho saba inamaanisha nini? Kwani Mungu ako na roho saba? Tunajua we have the one Holy Spirit. Kwani kuna roho saba? Tutakuja kujua hizo roho saba ni gani. Bwana Yesu apewe sifa katika kitabu hiki cha Revelation, kwa maana kila kitu ambayo imetumiwa hapa tumesema it is symbolic, na lazima tutafute maana yake kulingana na Biblia, kwa maana the Bible interprets itself. Kile ambacho chote kimeongelewa hapa tutapata tu Biblia yenyewe inaifafanua na kusema hiyo ni nini na imetumika vipi na haja yake ilikuwa ni gani. So last Sunday pia niliwaambia mkaweze kwenda kufanya research, mjue seven churches zinamaanisha nini, number 7 in the Bible inamaanisha nini ama inasimamia nini, hizo the significance of numbers, whatever vile zinamaanisha zote, na nikasema mtakuja kujibu siku ya leo. So kwa wakati huu sitapeana nafasi ya kujibu hizo kwa sababu naona muda wetu umefika mwisho, umeisha, na ningependa tukaweza kupata nafasi ya kufanya mambo zingine na tukaweza kupata nafasi ya ibada zingine na wakati mwingine. So kwa wakati huu ningependa tukaweze kushukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ya Bible study, na najua ya kwamba imekuwa muda wa baraka na muda mzuri, na pia wewe ambao uko hapo ningependa ukaweze kuona ukaenda kufanya research ujue namba hizi zinamaanisha nini katika Biblia na katika kitabu cha Revelation, kwa maana kuna numbers mingi sana zimetumiwa katika Biblia. Pia tutakuja kupata 144,000 saints, tutakuja kupata the 12 seats, the 24 seats before the throne, the four creatures, the 24 men. Tutakuja kupata hizo vitu zote na everything ina denote something katika Biblia. We shall come and see, just be patient. Kitabu hiki ni kirefu, tutakienda tu pole pole, verse by verse, Chapter after the other, na tutaweza kumalizia vizuri na tutaweza kubarikiwa. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, Mungu atendee mema. Tukutane Jumapili ijao wakati kama huu, na tukipata nafasi tutaweza kujibu hayo maswali yote na yale yote ambayo imekuwa ikikusumbua katika kitabu cha Revelation. God bless you.